Cristiano Ronaldo anatazamiwa kucheza katika taifa la Saudi Arabia kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na klabu ya Al Nassr mara baada ya kutangazwa kuwa nahodha wa Riyadh ST11, kwa maana ya wachezaji kutoka klabu ya Al Nassr wakichanganyikana na wachezaji wengine kutoka klabu ya Al Hilal, zote zikiwa ni za Riyadh hapo katika taifa la Saudi Arabia. Katika mechi hiyo pia Lionel Messi atakuwepo, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa za uhakika ambazo zimetolewa kutoka katika klabu ya Paris Saint-Germain. Nahodha huyu sasa, yani Cristiano Ronaldo, nahodha wa Ureno mwenye umri wa miaka 37 kwa sasa, imeelezwa kwamba ataiongoza timu ambayo itaundwa na wachezaji hao kutoka pande zote hizo mbili, yani Al Nassr pamoja na Al Hilal dhidi ya PSG, katika kile ambacho kinatarajiwa kuwa ni mechi ambayo itakuwa na ufuatiliaji mkubwa. Karibu watu wengi sana watakuwa wakifuatilia kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea, ikizingatiwa hasa kuwa huku kuna Cristiano Ronaldo, huku kuna Lionel Messi ambao ni kitambo kidogo hivi hawajaonekana wakicheza mechi, kwa maana ya kila mmoja akicheza katika timu yake. Orodha ya wachezaji ambao Cristiano Ronaldo atawaongoza pia imeelezwa kwamba kutoka kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa akiwemo Salim Al-Dawsari ambaye alifunga katika ushindi wa kushangaza hatua ya makundi dhidi ya Argentina katika kombe la dunia katika mwaka uliopita, kwa maana ya mwaka 2022. Pambano hilo lililokuwa likitarajiwa ambalo limeripotiwa kuwa na zaidi ya maombi ya tiketi milioni 2 katika mitandao litafanyika katika mji wa Riyadh siku ya Alhamisi ya wiki hii. Ronaldo alikosa mechi mbili za kwanza za ndani akiwa na klabu ya Al Nassr mara baada ya kuwa amefungiwa na chama cha soka cha Uingereza, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuipiga simu chini ya shabiki mmoja ambaye alikuwa akitamani kupiga naye picha. Fuadi huyu wa Ureno aliwasili katika timu hiyo ya Kiarabu mapema katika mwezi huu kwa mkataba wa hadi mwaka 2025 unaokadiriwa na vyombo vya habari kuwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 216. Na Ronaldo anatarajiwa kuichezea sasa klabu yake Al Nassr mechi ya kiushindani katika ligi ya taifa hilo siku ya Jumapili, ambapo atakuwa akikabiliana na klabu ya Al Ittifaq. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea katika mechi ambayo inakuja kuwakutanisha Cristiano Ronaldo lakini pia Lionel Messi, kukiwa na muunganiko wa klabu mbili ambazo ndo kubwa, lakini pia kukiwa na baadhi ya wachezaji wengine wa kimataifa ambao na wao wataingia kwa ajili tu ya kuweza kuweka sapoti. Una mtazamo wowote, weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.